Na mpendo mtazamaji, na kuletea nyingine tena hii hapa. Yanga yashtukia mtego, GAMONDI aitisha kikao kizito na mastaa wake. Mashabiki wameshaanza kushona jezi za ubingwa wa Yanga msimu huu, lakini kocha Miguel GAMONDI ameshtukia mechi mbili zinazofuata zina mtego mkubwa kwao na kuwaweka chini wachezaji wake. GAMONDI amesema amewasisitiza wachezaji wake wasijisahau, kwani wanakwenda kucheza na timu ambazo zimechukua tahadhari kubwa kuliko kawaida na zina malengo mengi. Kocha huyu amesisitiza anaamini kila mchezaji kambini amemuelewa na anajua nini cha kufanya kwenye mechi hizi mbili dhidi ya Mtibwa na Dodoma Jiji. Anasema ukiachana na ugumu ambao wamekutana nao wa makocha ya waamuzi, anaamini kesho dhidi ya Mtibwa Sugar itakuwa ni mechi ya jasho na damu, kwani wenyeji watabadilika kabisa mbinu kama walivyowafunga Tabora ili kuinusuru roho yao. GAMONDI amesema nidhamu ya upambanaji iliyoonyeshwa na wachezaji wake, amewasisitiza wasijisahau wanapokutana na mechi ngumu kama hizo za timu zinazowania kubaki kwenye ligi dakika za mwisho na wao wakipambana kufunga hesabu. GAMONDI amesema wachezaji wake wameamwahidi ujasiri wa kutokata tamaa na watahakikisha ushindi kwenye mchezo huo wa Jumatatu Mei 13. Pia mchezaji mwingine wa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Unapokwenda kukutana na timu inayopambana na janga kama hili la kutoshuka, hiyo ni mechi ngumu. Tunawaheshimu Mtibwa Sugar, lakini lazima tujipange tofauti na mechi za namna hii, alisema GAMONDI. Kitu ambacho nakifurahia ni kwa wachezaji wangu ni namna wanavyopambana kijasiri na kutokata tamaa kwenye mazingira magumu kama ambayo tumekutana nayo kwenye mechi zilizopita, ugumu kama ambazo tumelazimika kuziamua mwishoni. Unaona kila mchezaji anatamani kuona, hataki muda mwingi umalizike bila Yanga kupata pointi tatu, sio wale wanaoanza, hata wale ambao wamekuwa nje. Ndio maana unaona kuna mechi tumeziamua na wale walioanza au hata wale ambao wataingia. Mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Dodoma kwao ni na hata tukiwa nyumbani zimekuwa ngumu. Kwa hiyo tumejiandaa kukutana na ugumu huo, lakini tumejiandaa kupambana na mazingira yoyote ili tupate ushindi na kujihakikishia ubingwa mapema bila kujali changamoto tunazokutana nazo.